Nipo hapa kushiriki katika zoezi la upandaji wa miti kishehia, ambapo leo tumekuja kuzindua zoezi hili katika eneo letu la skuli ya Tazari, na kubwa zaidi tunawapa taarifa wanatazari wote popote walipo, waliopo ndani ya shehia na walio nje ya shehia, kwamba skuli hii ya Tazari ni yetu sote, na ukweli wamehudhuria wananchi wengi kwa kiasi fulani. Wengi wameshaipanda miti kama mlivyoiona kwenye picha hivyo, na wengine wanakuja na wengine wameondoka. Lakini kubwa zaidi, ili miti hii iweze kudumu inahitaji kutunzwa. Kwa hivyo watu wa mitaa ya karibu, lakini wachungaji wa mbuzi na ng'ombe, na wao tunawanasihi wajitahidi kuchunga vyema sehemu zote, lakini katika maeneo ya karibu na skuli, ili wasije wakaleta athari wanyama wao kuja kuidhuru miti hii. Miti hii tunaipanda leo, lakini tunategemea ibakie na idumu kwa miaka mingi ijayo huko mbele kwa faida yetu na vizazi vijavyo pia. Tunategemea tutakuwa tumesikiana. Ama kwa nyinyi ambao mupo nje ya shehia, basi pia nanyi tunahitaji nguvu yenu, tushirikiane pamoja katika hili kama tunavyoshirikiana katika mambo mengine, ili kufanikisha suala zima la maendeleo katika jamii yetu hii ya shehia ya Tazari. Kwa niaba ya ofisi ya Sheha wa Shehia ya Tazari, kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya shehia ya Tazari, kwa niaba ya wananchi wote wa shehia ya Tazari waliopo ndani ya shehia na nje ya shehia, napenda kutoa shukurani za dhati kabisa kwenu nyote ambao mnatutakia mema katika mambo haya ya maendeleo, na tunaomba tushirikiane katika hili kama tunavyoshirikiana kwa mengine ili tupate mafanikio. Asanteni sana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyekiti msaidizi wa kamati ya maendeleo Tazari akipanda huo mti nafikiria wa mfenesi huo. Hayo ndo mambo yanayofanyika muda huu maeneo ya Tazari katika jengo la skuli. Leo hii ni upandaji wa miti. Kama ndo unavyoona hapo anapanda mti huo. Mimi nachowasihi wananchi wa Tazari, tuituzeni hii miti kwa manufaa yetu, hata kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Kama ndo unavyoona hapo ni upandaji wa mti huo. Msaidizi mwenyekiti wa kamati ya maendeleo akiwa amepanda huo mti. Mpenzi mtazamaji, huyo unayemshuhudia hapo ni mjumbe wa sheha ya Tazari, naye akiwa ameshaupanda mti huo, mti wa mnazi huo. Leo ndo kama tulivyokuambia, tupo maeneo ya skuli, tumekuja kushuhudia upandaji wa miti. Mimi nachokusihi tu mtazamaji, kama huja subscribe, hebu subscribe, kulike na kucomment. Hizi ni chaneli mbili ambazo zinapatikana hapa maeneo ya Tazari, MK Media na Make Media. Ni chaneli ambazo unaweza ukasema pacha. Huyo mjumbe wa sheha ya Tazari akiwa anaoshughulikia huo mti hapo, ameshaupanda bado kujengea bigili tu. Ehe, mpenzi mtazamaji wa MK Media na Make Media, leo kama tulivyokuambia mwanzo, tumekuja kushuhudia upandaji wa miti hapa katika skuli ya Tazari, ila tu nikukumbushe kuwa kiongozi wa hapa ambaye anashughulikia masuala haya ya upandaji wa miti ni kiongozi wa jamii hii ya Tazari, Sheha ya Tazari, akiwa sambamba na viongozi mbalimbali wa shehia wakiwemo wenyekiti wa maendeleo Tazari, wajumbe wake, katibu wake, wote wakiwa katika maeneo haya. Mimi ninachokusihi tu mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe au subscribe, kulike na kucomment, kaweka maoni yako pia itakuwa sio mbaya.
Na kukumbusha tena kuwa hizi ni chaneli ambazo zinapatikana hapa hapa maeneo ya Tazari, MK Media na Make Media, yani MK Media TZR na Make Media Tazari, yani channel zote ambazo karibu ya kusema unaweza ukasema ni pacha. Nachokusii tu kama huja subscribe, subscribe, kulike na kucomment. Hiyo miti hiyo kama ndo unavyoona hapo, huo mnazi umekushapandwa. Kameramani wangu chogea huku, nashuhudia upandaji wa miti leo hii Tazari. Najua mtazamaji na wewe mtu wa Tazari una hamu ya kuwa uje upande miti, lakini nafasi mbona iko. Ukiwa upo utazungumza na baraza la shehia, nafasi iko nyingi tu. Nafikiria si kama hii ina ishara gani, kuwa ni ufunguzi karibuni ama vipi, ila mimi sijui. Taarifa zaidi tutamsikiliza sheha wa shehia ya Tazari. Huu hapa. Kameramani, hebu waoneshe. Nafikiria mchungwa huu, mchungwa ama mdimu. Mdimu huu. Mdimu. Hapa mbeleni pako unaposhuhudia ni wananchi wa Tazari hawa wamekuja kupanda miti. Kama hapo ndo unavyoona muda huu anajenga bigili kutengenezea huo mnazi hapo. Kama na kule unashuhudia kazi inaendelea muda huu. Haya ndo mambo ya Tazari muda huu yanayoendelea katika skuli hii, ni kuweka bustani, kuipendezesha skuli baada hii kuwa nzuri kabisa. Asante sana kwa kuangalia taarifa hii mwanzo mpaka mwisho. Jina langu mimi ni Halifa Mwana wa Kombo. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram Make Media, Facebook Make Media. Asante. Kama hujasubscribe au subscribe, ku like na ku comment. Okay, bye bye.